Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo mchana wa leo. Ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Kumbuka ni makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa yaliyoandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini kwa ushirikiano na shirika la Xinhua kutoka China.
Kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi kutoka rubaa za kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza yapita 10,000, huku mzozo huo ukiingia kwenye mwezi wa pili na mkasa huo kuhitaji mkataba wa dharura wa kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu.
Kadhalika, pande zinazozozana nchini Sudan zashutumiana kuhusiana na mlipuko uliotokea kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta.
Kando na hayo, Libya yawarejesha nchini mwao zaidi ya wahamiaji 600 kutoka Misri ambao hawakuwa na vyeti.
Ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Tunatoa mwaliko mapema sana kwa hizi na taarifa nyingine lukuki. Twende sawa katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Palestina ambapo mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas ulifikisha mwezi mmoja tarehe 7 mwezi huu, ambapo takriban Wapalestina 10,000 wameuawa tangu tarehe 7 mwezi uliopita huko Gaza, miongoni mwao watoto 4,000. Mamia ya wengine hawajulikani waliko, huku watu 25,000 wakijeruhiwa.
Israeli ilitekeleza shambulizi kali zaidi huko Gaza mwanzoni mwa juma hili na kuwaua zaidi ya Wapalestina 200 kufuatia zaidi ya mashambulizi 450 kwenye ukanda huo usiku mmoja, kwa mujibu wa Wizara ya Afya huko Gaza. Eneo hilo halina nguvu za umeme huku jeshi la Israel likikatiza huduma zote za mawasiliano na mtandao. Mwezi mmoja tangu mashambulizi hayo yalipoanza, Israel inatekeleza mashambulizi ya nchi kavu mbali na yale ya angani, huku jeshi la Israeli likisema limefaulu kugawa eneo la Gaza katika pande za kusini na kaskazini na kuzingira sehemu kuu jijini Gaza. Umoja wa Mataifa ulisema kuwa zaidi ya watu milioni 1.4 wamepoteza makazi, hii ikiwa takriban asilimia 60 ya jumla ya wakazi wa eneo hilo. Kadhalika, thuluthi moja ya hospitali na thuluthi mbili za kliniki huko Gaza haziwezi kutekeleza shughuli zake, huku zile zilizosalia zikikabiliwa na uhaba mkubwa wa vifaa vya kimatibabu na mafuta, huku zikihudumia idadi kubwa zaidi ya wagonjwa. Jeshi la Israel lilishambulia kambi tatu za wakimbizi za Al-Maghazi, Al-Bureij na Jabalia, ambapo zaidi ya Wapalestina 50 waliuawa huku mamia ya wengine wakijeruhiwa. Vijana wa Kipalestina walikabiliana na vikosi vya Israel kwa risasi na vilipuzi vya kujiundia kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Jeshi la Israel lilisema limeharibu zaidi ya vituo 2500 vya jeshi la kundi la Hamas kufuatia mashambulizi ya angani na nchi kavu kwenye ukanda wa Gaza. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, na huku mapigano makali yakiendelea kwenye ukanda wa Gaza baina ya Israel na kundi la Hamas, hatua mbalimbali zinachukuliwa na jamii ya kimataifa kujaribu kutatua mzozo huo na kuwasaidia waathiriwa.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaarifu wanahabari kwamba kutokana na janga linalojiri katika ukanda wa Gaza, mkataba wa kusitisha vita kwa sababu za kibinadamu ni suala la dharura. Alisema mamia ya watoto wanaripotiwa kuuawa au kujeruhiwa kila siku, huku wanahabari na watoaji misaada wa Umoja wa Mataifa pia wakiuawa.
It is a crisis of humanity. The intensifying conflict is shaking the world, rattling the region, and most tragically, destroying so many innocent lives. Ground operations by the Israel Defense Forces and continued bombardment are hitting civilians, hospitals, refugee camps, mosques, church, and UN facilities, including shelters. No one is safe. At the same time, Hamas and other militants use civilians as human shields and continue to launch rockets indiscriminately towards Israel. Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day.
Alisema pande husika kwenye mzozo huo na jamii ya kimataifa zina wajibu muhimu wa kukomesha mateso na kuimarisha uwasilishaji misaada ya kibinadamu huko Gaza. Alisema Umoja wa Mataifa na washirika wake umeanzisha ombi la dola bilioni 1.2 za Kimarekani kusaidia watu milioni 2.7 wanaoishi Gaza na Wapalestina nusu milioni kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ikiwemo Jerusalem Mashariki. Nazo Uturuki na Marekani zilikubaliana kuhusu umuhimu wa kuwasilisha misaada ya kibinadamu huko Gaza na usalama wa raia wakati wa mkutano kati ya waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Hakan Fidan na mwenzake wa Marekani Antony Blinken. Blinken pia alishauriana na rais wa Wapalestina Mohamed Abbas jijini Ramallah, ambapo walikubaliana kuhusu haja ya kukomesha vita mara moja huko Gaza. Kwingineko, Rais Nikos Christodoulides wa Cyprus alijadiliana na Blinken kuhusu pendekezo la Cyprus la kuanzisha mapito ya baharini ya kuwasilisha misaada kwenye ukanda wa Gaza. Na Indonesia ilipeleka tani 51.5 za misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza. Naye Rais Recep Tayyip Erdogan alisema Gaza ni sharti iwe sehemu ya taifa huru la Wapalestina mara tu mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas utakapokomeshwa. Na Uturuki ilimtaka balozi wake nchini Israel arejee nyumbani kufuatia mzozo wa kibinadamu huko Gaza kutokana na mashambulizi yanayoendelea ya Israel. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shukri na afisa mmoja mkuu wa kundi la Fatah Jibril Rajab walikariri umuhimu wa kuwafikia mkataba wa mara moja bila masharti wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Tuelekee nchini Sudan. Vikosi vya kijeshi nchini humo na vile vya waasi wa kundi la Rapid Support Forces vilishutumiana kuhusiana na aliyehusika kwenye mlipuko uliotokea kwenye kiwanda kimoja kikuu cha kusafisha mafuta.
Vikosi hivyo vya kijeshi kwenye taarifa vilisema kuwa kundi la RSF lilipeleka gari la kivita kwenye kiwanda hicho na hivyo kusababisha moto na mlipuko kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta cha Khartoum kwenye eneo la Al Jaili, umbali wa kilomita 70 kaskazini mwa jiji kuu la Khartoum, Sudan. Kwa upande mwingine, kundi la RSF lilishtumu wanajeshi hao kwa kupeleka ndege ya kivita kuharibu muundo msingi, likiongeza kusema kuwa shambulizi la bomu kwenye kiwanda hicho ni uhalifu wa kivita. Makabiliano makali yamekuwa yakiendelea baina ya wanajeshi la kundi la RSF jijini Khartoum na maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi wa Aprili mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 9,000 huku wengine zaidi ya milioni 5.6 wakipoteza makazi yao na wengine milioni 25 wakihitaji msaada, kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa kuhusu masuala ya kibinadamu Martin Griffiths kwenye taarifa tarehe 15 mwezi uliopita. Nikiripotia Meza ya Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Huko Libya, idara ya kudhibiti uhamiaji haramu nchini Libya ilisema kuwa iliwarejesha nchini mwao zaidi ya wahamiaji 600 wasio na vyeti.
Wahamiaji hao walirejeshwa nchini mwao kwa ushirikishi na ubalozi wa Misri nchini Libya, kwa mujibu wa afisa wa masuala ya kiusalama katika idara ya kudhibiti uhamiaji haramu nchini Libya, Mohamed Brida. Kutokana na utovu wa usalama na ghasia nchini Libya tangu kusambaratika kwa utawala wa hayati kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi mwaka 2011, wahamiaji wengi hasa wa Afrika waliamua kuvuka bahari ya Mediterranean kufika kwenye fuo za bara Ulaya kutoka Libya. Shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji lilisema kuwa iliwahifadhi zaidi ya wahamiaji 700,000 wasio na vyeti kuanzia mwezi Mei hadi Juni mwaka huu. Miongoni mwa hao asilimia 79 ni wanaume, asilimia 11 ni wanawake na asilimia 10 ni watoto.
Katibu wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Andrea Tenenti, alisema kuwa kuna uwezekano wa kukithiri kwa vita kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israel na hali hiyo inafaa kukomeshwa, huku akishtumu mauaji ya raia wanne kusini mwa Lebanon.
Tenenti alikiri kwamba mashambulizi dhidi ya raia na ukiukaji wa sheria ya kimataifa ni ya kuchukuliwa kuwa uhalifu wa kivita, huku akitoa wito wa kusitishwa kwa vita kusini mwa Lebanon ili kukoma kuwadhuru watu zaidi. Gari moja lilikumbwa na shambulizi la droni lililotekelezwa na Israeli katika kijiji cha Al-Torum kusini mwa nchi hiyo na kuwaua watoto watatu na nyanya yao huku mama yao akijeruhiwa, kwa mujibu wa taarifa ya Terenti iliyoripotiwa na shirika la kitaifa la habari. Makabiliano kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israeli yanaendelea huku vikosi vya Israeli vikishambulia viunga vya Nakura na kulenga Jabal Blata na viunga vya mji wa Marwahin kwa makombora na kuwaua wapiganaji wawili wa kundi la Hezbollah, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la NNA. Ripoti hiyo ilisema kuwa wanajeshi 66 wa kundi la Kishia walijeruhiwa. Kwa upande wake, kundi la Hezbollah lilitangaza kwamba wapiganaji wake walishambulia maeneo ya Israeli ya Al-Makia na Jal al-Deir kwa makombora na kushambulia vifaa vya kiufundi kwenye kituo cha jeshi la Israeli cha Al-Rahib. Makombora 30 yalirushwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israeli na hivyo kufanya Israeli kujibu kwa mazinga, kwa mujibu wa taarifa ya kijeshi la Israeli. Kundi la Hamas lilidai kuhusika kwenye shambulizi hilo la roketi likisema kuwa maroketi 16 yalirushwa. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na barani Afrika, wajumbe waliohudhuria kongamano la 23 la kimataifa la Baraza la Utalii kote duniani lililoandaliwa katika jiji kuu la Rwanda huko Kigali walitoa wito wa juhudi za ushirikiano na za pamoja za kuimarisha sekta ya utalii barani Afrika ili kuleta ukuaji wa kiuchumi na kubuni nafasi za ajira. Jione.
Waliyasema hayo kwenye sherehe ya ufunguzi rasmi wa kongamano la siku tatu lililowaleta pamoja zaidi ya washiriki 1000 wakiwemo marais, waratibu sera, maafisa wa serikali, viongozi wa kitalii na watetezi wa uhifadhi kutoka kote duniani kujadili hatima ya utalii. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania alisema kuwa bara hili linafaa kuendelea kuzipa umuhimu shughuli endelevu za kitalii kwa kuimarisha uhifadhi wa maliasili na kuunga mkono mipango ya kijamii ya kitalii ili kuleta ukuaji wa kiuchumi na kubuni nafasi za ajira.
Africa should continue to prioritize sustainable tourism practices by minimizing the environmental footprint of tourism activities.
Naye Rais Paul Kagame wa Rwanda alisema kuwa utekelezaji wa soko moja la uchukuzi wa angani barani Afrika unafaa kupewa umuhimu.
Implementation of the Single African Air Transport Market is therefore an important priority.
Julia Simpson ambaye ni rais na afisa mkuu wa baraza hilo alibashiri kwamba katika muda wa miaka 10 ijayo sekta ya utalii barani humu inatarajiwa kukua kwa asilimia 5.1 kwa mwaka. Kongamano hilo lililoandaliwa kwa mara ya kwanza barani Afrika lilijadili juhudi za ufufuzi wa sekta hiyo na kuhakikisha hatima salama, thabiti, jumuishi na endelevu zaidi.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1.
Bila shaka tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, Dunia ya Wiki Hii ikirejea bado ina taarifa zaidi kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya. Waziri Mkuu wa Ureno Antonio Costa alijiuzulu baada ya kulengwa kwenye uchunguzi kuhusiana na madai ya ufisadi serikalini. Tazama.
Por isso, nesta circunstância,
Costa aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa Rais Marcelo Rebelo de Sousa. Kwenye taarifa, Costa alikanusha shutuma hizo za ufisadi, lakini akasema ni heri ajiuzulu ili aweze kujitetea.
muito especialmente, como é óbvio, ao Partido Socialista.
Mwanasheria mkuu nchini humo tayari ametangaza kwamba kesi ya uhalifu itawasilishwa dhidi ya Costa. Kadhalika, mwanasheria huyo alikutana na rais aliyemfahamisha kuhusu msako uliowezesha kukamatwa kwa watu watano akiwemo Victor Escaria ambaye ni mkuu wa wafanyikazi katika afisi ya Costa.
Waziri wa muundo msingi Joao Galamba na rais wa shirika la kimazingira nchini humo Nuno Lacasta pia walitajwa kuwa washukiwa rasmi. Kulingana na afisi ya mwanasheria mkuu, uchunguzi huo unaangazia madai ya uhalifu wa udanganyifu na ufisadi wa moja kwa moja na usio wa moja kwa moja. Uchunguzi huo pia unaangazia maafikiano kuhusu uchimbaji madini ya lithium nchini Ureno na pia kiwanda cha uzalishaji kawi ya hydrogen. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Nchini Nepal, serikali ya Nepal iliamua kusambaza chakula na vifaa vingine vya misaada kwenye maeneo yaliyoathirika zaidi kutokana na tetemeko kubwa la ardhi.
Mkutano wa baraza la mawaziri pia uliamua kutoa matibabu bila malipo kwa majeruhi. Serikali ilisambaza vifaa hivyo vikiwemo vyakula na mahema, huku ikigharamia matibabu, kwa mujibu wa waziri wa afya na idadi ya watu Mohan Bahadur Basnet. Tetemeko la ardhi la kipimo cha 6.4 kilikumba maeneo ya Jajarkot na Rukum Magharibi katika eneo la magharibi mwa Nepal Ijumaa iliyopita usiku na kusababisha vifo vya watu 157 huku wengine zaidi ya 170 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa maafisa wa polisi nchini humo. Waziri pia alisema kuwa nchi zingine zilisema zitaisaidia kufuatia mkasa huo.
Kongamano kuhusu uchumi endelevu liliandaliwa katika jiji kuu la Algeria, Algiers, ambalo liliwaleta pamoja viongozi wenye ushawishi mkubwa kutoka kwa nchi zinazoazimia kuleta maendeleo endelevu.
Kongamano hilo la siku mbili ambalo maudhui yake yalikuwa tujenge ulimwengu tunaotaka kuishi ndani yake, ambalo lengo lake lilikuwa kutathmini ufanisi ulioafikiwa na kushughulikia changamoto kabla ya kuafikia malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu katika sekta mbalimbali. Kongamano hilo liliwaleta pamoja maafisa wakuu na waanzilishi wa viwanda wanaoweza kuleta mabadiliko ya kiuchumi. Lengo lake lilikuwa kutathmini michango yao kwa malengo ya maendeleo endelevu na kuandaa ripoti ya kila mwaka. Malengo makuu ni pamoja na kutambua na kutekeleza hatua bora zaidi nchini Algeria na kimataifa. Kongamano hilo pia lilihusisha ushiriki wa sekta husika nchini Algeria zikiwemo mazingira, usimamizi wa huduma za utoaji maji, kawi, uchimbaji madini, viwanda, kilimo na mawasiliano. Hafla hiyo ilijumuisha warsha, mikutano ya kibinafsi na kitengo cha kutafuta suluhu. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na huko India, shule zote za msingi jijini Delhi nchini India zilifungwa hadi tarehe 10 mwezi huu kufuatia ongezeko la viwango vya uchafuzi wa hewa ndani na viungani mwa jiji hilo kuu, kwa mujibu wa waziri wa elimu Atishi Marlena.
Waziri alisema wakati shule hizo zilikuwa zimefungwa, walimu wa gredi 6 hadi 12 waliruhusiwa kutoa mafunzo mtandaoni. Kiwango cha uchafuzi wa hewa jijini Delhi kilikuwa cha juu zaidi mwishoni mwa juma lililopita, kulingana na mfumo wa kubashiri na utafiti kuhusu ubora wa hewa na hali ya anga. Jiji la Delhi na viunga vyake viligubikwa na ukungu kwa siku kadhaa, huku watu wengi wakilalamika mwasho machoni, kuumwa na koo na matatizo ya kupumua. Kiwango cha uchafuzi wa hewa jijini Delhi huongezeka wakati wa majira ya baridi kuanzia mwezi Novemba hadi Februari. Uchomaji nyasi miongoni mwa wakulima kwenye majimbo yaliyo karibu na karibu, hasa Punjab na Haryana, hutajwa mara kwa mara kuwa chanzo kikuu. Sababu nyingine ni pamoja na shughuli za ujenzi na ubomoaji na pia uchafuzi unaotokana na magari. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu na Shipai Ndilai.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali duniani katika juhudi za kuboresha hali ya wanadamu.
Maonyesho ya siku mbili yaliandaliwa katika jiji kuu la Zimbabwe, Harare, ambapo zaidi ya kampuni 50 za Kichina ziliwasilisha zaidi ya nafasi 1,000 za ajira kwa vijana nchini humo. Mamia ya watu wanaotafuta kazi walihudhuria maonyesho hayo yaliyoandaliwa na chama cha kampuni za Kichina nchini Zimbabwe kwa ushirikiano na kituo cha mabadilishano baina ya nchi hizi mbili na shirika la uajiri la Victory Milestone.
Shirika la uwekezaji na ustawi nchini Zimbabwe lilisema kuwa China imekuwa mwekezaji mkubwa zaidi wa kigeni nchini humo, hasa katika sekta za uchimbaji madini, ujenzi na utengenezaji bidhaa. Na maafisa 14 wa kundi la 19 la madaktari wa Kichina lilikabidhiwa tuzo yenye hadhi kubwa zaidi nchini Senegal. Serikali ya Senegal iliwashukuru madaktari hao wa Kichina kutokana na mchango wao kwa afya ya raia wa nchi hiyo na pia ushirikiano wa kujitolea kwao. China ilipeleka kundi lake la kwanza la kimatibabu nchini Senegal mwaka 1975. Na kundi la wasanii nchini Uganda ambao hutengeneza bidhaa mbalimbali za kisanii vikiwemo vifaa vya jikoni na hata vya urembeshaji linanuia kuwasilisha bidhaa zake kwenye maonyesho ya kitaifa ya Kichina na uagizaji bidhaa ili kutafuta ushirikiano zaidi wa kibiashara na kupata wateja zaidi wa Kichina. Na mabasi ya kielektroniki ya orofa yaliyotengenezwa na China yalitumika kuwasafirisha watu kwenye mashindano ya Amerika yaliandaliwa katika jiji kuu la Chile, Santiago. Na mradi wa utafiti wa Kichina kuhusu ukuzaji viazi umewanufaisha wakulima katika nchi zinazounga mkono mpango wa biashara na muundo msingi kupitia ushirikiano, yakiwemo mabadilishano ya kielimu, utafiti wa pamoja na uhamasishaji teknolojia. Na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Namibia iliadhimisha miaka 10 tangu ilipoanzisha shughuli zake mwaka 2013. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo.
Bila shaka weka miadi nasi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kumbuka Beatrice, ni papa hapa pekee ambapo tunaandaa taarifa kutoka rubaa za kimataifa.
Na bila shaka imekuwa fahari yetu kukuletea makala haya yanayoandaliwa na shirika la KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki tunasema hewala. Mimi ni Isaac Lemoka.